Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Bana, leo ni Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2020. Siku zinazidi kwenda, lakini pia vile vile vitu kibao kwenye upande wa burudani vinaendelea kutokea. Last week kulikuwa na tuzo za Sound City MVP Awards ambapo kuna wasanii kibao ambao walikuwa katika categories tofauti tofauti, lakini pia vile vile Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na wasanii kadhaa akiwepo Diamond, Harmonize, Marioo, Nandy na watu wengine pia. Lakini katika tuzo hizo Tanzania hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuondoka na tuzo hata moja. Tuzo nyingi zimeenda NIGERIA, lakini pia vile vile Khaligraph Jones ndo mtu ambaye amewakilisha East Africa kwa sababu ameweza kuchukua tuzo ya Best Hip Hop, au sio? Kwa hiyo kwa Tanzania hakuna hata mshiriki mmoja ambaye alikuwa katika category ambaye amepata tuzo hata moja. So Diamond, Marioo, Harmonize ni wasanii ambao walikuwepo NIGERIA na bado wapo huko nadhani. Lakini kitu ambacho kimetrend kwa sasa hivi ni kuhusiana na Diamond lakini pia Harmonize, kwa sababu Diamond kupitia Insta story yake aliweza kupost video akiwa na producer, akiwa na S2Kizzy, lakini pia vile vile akiwa na producers wengine kutoka NIGERIA kama vile Kelvin Vibes, lakini pia Chris Beats, ambapo jana yake pia Harmonize aliweza kuposti kwamba naye yuko kwenye studio session na watu kutoka NIGERIA, wasanii kutoka NIGERIA akiwemo Yemi Alade, Falz the Bad Guy, lakini pia Young Scales, na producer ambaye walikuwa naye alikuwa ni Chris Beats. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba wawili hawa pia wataenda kufanya kazi na producer mmoja, ambapo ni Chris Beats anafanya kazi na Harmonize, lakini pia vile vile Diamond naye atafanya kazi na Chris Beats. Ni producer kutoka NIGERIA ambaye anafanya vizuri sana kwa upande wa muziki kwa nchini NIGERIA. Kwa hiyo wameona sio mbaya kama watafanya naye kazi. Kwa hiyo tutegemee kazi kutoka kwa Harmonize ambapo atafanya na Chris Beats, lakini pia vile vile Diamond pia kufanya kazi na Chris Beats, lakini pia vile vile wakiwemo maproducer wengine kama vile S2 Keys na KLP Vibes. S2 Keys amekuwa ni producer kutoka Tanzania ambaye anazunguka sana na Diamond. Huenda kawa ni mtu ambaye Diamond anamkubali sana when it comes to producing music kwa upande wake yeye, japo anafanyaga kazi na producers wengine, lakini S2 Keys ameonekana ndo mtu ambaye huwa anazunguka naye sana kwenye tour zake ambazo anakuwa anaenda, na hii pia inamuongezea ufanisi S2 Keys kwa sababu anakutana na producers wengine kutoka nchi tofauti tofauti na wanapata nafasi ya kufanya kazi kama hivyo. Diamond ameweza kumuunganisha S2 Keys na producers kutoka NIGERIA. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri kwa mwaka huu hapa 2020 kutoka kwa Diamond, lakini pia vile vile kutoka kwa Harmonize ambaye pia mwaka huu hapa amesema ataachia album yake ya Afro East. Kwa hiyo huenda hiyo kazi ambayo ataifanya na Chris Beats pia itakuwepo kwenye album ambayo Harmonize anaifanya. Nimekutajia wasanii ambao amekuwa nao kwenye studio session ambaye ni Yemi Alade, Falz the Bad Guy, Skales na wasanii wengine. Harmonize nilikupa story kuhusiana na album yake ambapo alisema kwamba anataka kuwaunganisha marafiki zake, yani when it comes to music kuna watu ambao yeye anakuwa anawakubali na ni marafiki, ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja na nini. Yemi Alade ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya kazi na Harmonize, lakini pia Skales pia ameshawahi kufanya kazi na Harmonize na tunaona kwamba wana ukaribu. Kwa hiyo alisema kwamba anataka kuwaweka watu ambao ni marafiki zake katika kitabu kimoja ambacho ndo hicho kitabu cha album ya Afro East. Kwa hiyo tutegemee pia kumsikia Yemi kutoka NIGERIA, Skales pia na Falz wote kutoka NIGERIA kwenye album ya Harmonize ambayo inaitwa Afro East. Mastori ni mengi kwenye upande wa entertainment, cha msingi ni wewe kuendelea kutucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila story ambayo tutakuwekea, au sio? Bana, mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media.